Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe channel hii, na kama wewe ndo mara ya kwanza unaingia, basi mimi nikuombe hebu tumia japo sekunde zako chache tu kuweza kusubscribe kwa ajili ya taarifa zote za kimichezo ambazo tutazitoa hapa. Bana, kuna msemo mmoja ambao unasema ya kuwa ukiwa muongo hebu jitahidi uwe na kumbukumbu. Msemo huo utakuwa na tofauti kabisa na hiki ambacho ninakwenda kukuelezea hivi sasa. Naomba ulitege tu sikio lako kwa makini na unisikilize mpaka mwisho. Ni kuwa waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Ivory Coast amesema kuwa hajui kama kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans pamoja na timu ya taifa ya Ivory Coast Pacome Zouzoua anakiwasha kwa kiwango cha kuogopesha kwenye ligi kuu ya Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Ndio maana hajashangaa kutokumuona akiitwa katika timu ya taifa ya Ivory Coast. Na kama una kumbukumbu vizuri, baada ya timu ya taifa ya Ivory Coast kukumbana na kipigo cha mabao 4-0 kutoka kwa taifa la Equatorial Guinea, baadhi ya mashabiki walihoji kwa nini taifa hilo halikumuita mchezaji huyu ambaye alionekana angeweza kuwa na msaada katika kikosi chao. Sasa waziri mwenye dhamana ya michezo hapo nchini Ivory Coast amesema kuwa hafahamu kama Pacome Zouzoua anauwasha moto kweli kweli kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Na aliyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na waziri Dr. Damas Ndumbaro alipomuuliza kwa utani kwa nini nyota huyo wa Young Africans hajajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Unakumbuka nilikwambia kuwa ukiwa muongo basi jitahidi uwe na kumbukumbu. Sasa nisikilize tena. Hebu itazame vyema picha hii. Pichani ni Franck Kessié, rais wa shirikisho la soka la nchini Ivory Coast, Yacine Diallo na mwakilishi wa waziri wa michezo wa Ivory Coast, Mheshimiwa Ajeshi La, wakimkabidhi funguo za gari jipya mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast Pacome Zouzoua wakati akitumikia klabu ya ASEC Mimosas. Na mapema hapo jana ilinukuliwa taarifa ya waziri mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Damas Ndumbaro ikiarifu kuwa waziri huyo wa taifa la Ivory Coast hamjui Pacome Zouzoua ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Young Africans. Sasa swali ni kwamba amesahau ya kuwa alikuwa ni mmoja wa watu walioshiriki katika kumkabidhi gari mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast Pacome Zouzoua, au anatudanganya tu? Hilo atakuwa analifahamu yeye mwenyewe na kwa nini aliweza kuzungumza hivyo. Je, wewe una maoni gani? Hebu drop chini hapo kwenye comments. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo basi mimi nikuombe usiache kusubscribe. Kwa time hii hapa mimi niseme asante mpaka wakati mwingine.